Sababu ya kunipenda. Akaanza kuniita baby, sweetie, na hata kufika mbali kuniita my happiness. Yaani ikimaanisha mimi ndo furaha yake. Sijui unanielewa? Penzi likasogea kidogo, akaanza kuniita my darling, my sugar, my chocolate, na hivi sasa navyokwambia ananiita wewe. Imagine mtu ambaye ulikuwa unampenda, aliyekuwa anakuita my darling, my sweetie, sijui my sugar, aanze kuita wewe, utajisije ndugu yangu?
Unajua una tatizo moja kubwa. Kwa nataka kuuliza kitu kimoja. Kwa nini unategemea sana penzi kuliko kutumika?
Unaona mtu akipenda mapenzi pia noma sana ndugu yangu. So unaona mimi ni mwanaume.
Hata kama unajua mwanaume ni nguvu za pochi. Mwanaume sio kwa maneno, mwanaume sio kuwa na mademu wengi. Bali cha msingi kuliko kutumika. Hiyo ndio tatizo lako bro.
Hapana.
Tumika kwanza, tafute pesa, ukiwa na pesa, ukiwa tajiri wao wenyewe watajileta wenyewe.
Sikia ndugu yangu, moyo ukipenda ndugu yangu inakuwaga imependa.
Sijakataa moyo ukipenda unapenda, lakini wewe mara nyingi unafikiriaga sana mapenzi kuliko kufikiria kufanya kazi. Kwa nini? Sababu gani?
Hapana. Sikia. Kuna tofauti wa kazi na mapenzi. Sawa. Na mahali kuna pesa ndio mahali kuna mapenzi ndugu yangu.
Sikiliza. Hata kama lakini tafuta wewe tafuta pesa utumike mwanangu. Tuendelee kwanza na safari mwanangu ambapo tulipokuwa naenda mwanangu.
Kwa kweli yule mwanamke umenikera sana ndugu yangu.
But we fell apart